Kwa kinachodili na uchawi na kufungua uchawi au na kupambana na nguvu yeyote ya giza duniani ni kanisa.
Yes.
Sema kanisa.
Kanisa.
Sema tena kanisa.
Kanisa.
Na hilo kanisa lazima liwe kanisa lililo hai. Sio kili mradi kanisa lililo nini? Hai. Kwa sababu wengi wanasema wana makanisa lakini hayako hai.
Amen.
Ndio wale ambao wakisikia walokole wanasema kwa jina la Yesu tunabomoa, wao wanacheka kwa sababu wana ujinga, hawaelewi ukweli. Ujinga sio kutukana, ni ukosefu wa maarifa.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba kuna watu duniani wanaishi kwa sababu kanisa lipo.
Yes.
Sisi tunapokemea mapepo ya uharibifu, wao wanaishi salama.
Amen.
Halo?
Yes.
Halo? Kwa kanisa ni chombo cha ajabu au ni chombo cha kipekee ambacho Mungu anakitumia duniani kuharibu nguvu za giza.
Amen.
Kanisa sio jengo, kanisa ni mwili wa Kristo.
Yes, sir.
Yaani mimi na wewe kama mtu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu ameliweka au ameliacha au ameliweka kanisa duniani makusudi. Makusudi gani? Ili kanisa liweze kupambana na nguvu za giza.
Ndio.
Kupitia sisi Yesu anaachilia uwezo wake duniani.
Yes.
Kupitia sisi Yesu anaachilia uponyaji duniani. Kupitia sisi, sisi ni mamlaka ya Mungu duniani. Yaani chochote ambacho Yesu angekifanya duniani anakifanya kupitia sisi wakati huu ambao ni kanisa lake, ambalo ni mimi na wewe. Tunyoshe mkono useme asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Kwa kanisa ni chombo maalum. Haleluya.
Amen.
Kanisa ni chombo maalum. Kanisa ni chombo maalum ambacho Mungu anakitumia kuvunja nguvu za giza.
Yes, sir.
Kwa wewe utakuwa huru katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nasema wewe utakuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wiki ijayo, sema amen, ni wiki ya kushinda nguvu za giza kabisa.
Amen. Yes.
Iwe imefanyika nyumbani kwako utashinda.
Amen.
Iwe imefanyika kazini kwako utashinda.
Amen.
Iwe imefanyika ofisini kwako utashinda. Iwe imefanyika kwenye ndoa yako utashinda. Iwe imefanyika kwenye ubinti wako utashinda. Iwe imefanyika kazini utashinda. Kwa sababu kuna mtu analogwa asiolewe. Halo.
Yes, sir.
Kabisa.
Yes.
Analogwa asiolewe. Sura nzuri, pua ya Kijaluo. Sema amen.
Amen.
Pua ya Kijita. Haleluya. Pua ya Kisukuma. Lakini hakuna mume. Na sio kwamba eti wanaume wa kuoa duniani hawako, wapo. Eti yo wanaume wanawake siku hizi ni wengi, kwa hiyo sio lazima uolewe. Nasema hivi, ili mradi umekanyaga hii madhabahu, mume wako atasaka by force, by power.
Yes.
Mbona sisikia mimi mahali fulani? By force, by power. Lazima atokee.
Yes.
Lazima afanye nini?
Atokee.
Lazima afanye nini?
Atokee.
Lazima afanye nini?
Atokee.
Kwa hiyo kanisa lipo ili kushinda nguvu ya giza. Kwa hiyo kanisa lipo ili kushinda nguvu za giza.
Yes.
Kwa hiyo mimi na wewe ni wawakilishi wa Yesu. Na lazima tushinde hizo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen, amen, amen. Sema tena amen, amen, amen. Wachawi ni watu wanaothubutu kwa haraka sana. Wanathubutu kwa haraka sana. Basi siku moja tulikuwa tunafanya mkutano mahali fulani huko Ukerewe miaka ya nyuma sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumepiga mkutano, tumepiga mkutano, tumepiga mkutano. Tukaanza kusikia mkutano ni mzito. Kwa hiyo wakati mkutano unaendelea, mahubiri yameendelea. Ghafla nikasikia kijana mmoja anapiga kelele. Mara moja watu wachelewaji wakamleta mbele. Sema amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu walio sharp wakamleta mbele. Baada ya kumleta mbele, akaanza kusema, mimi nimetumwa kuharibu huu mkutano. Na nani? Bibi yangu ndiye mchawi mkubwa wa hili eneo. Kwa mmevamia kambi yake. Amejaribu kurusha makombora kutoka mbali, ameshindwa. Akaona nitume mimi nije. Kwa nimekuja hapa kuhakikisha kwamba mkutano hauendi, lakini nasikia moto.
Unaniunguza. Nasikia moto unaniunguza. Nasikia moto unaniunguza. Na ole wako useme ukasema nasikia moto, mhubiri anachaji, anasema fire. Yaani anaona Mungu ameanza kufanya kazi. Sema amina. Fire. Yakatoka. Watu waliokoka. Kuna watu hawaokoki kwa sababu wamefungwa na uchawi. Sisi mtu anasema amina na mfano. Kuna watu hawaokoki kwa sababu wamefungwa nini? Na uchawi. Kuna watu hamko free hata kiroho. Yaani hamko free hata kiroho. Kila mnapoomba mnasikia mauzito, mnagandamizwa, mnagandamizwa, mnagandamizwa. Hiyo ni nguvu ya uchawi na lazima iachie maisha yako katika jina la Yesu. Sisikii mtu anasema amen. Hiyo ni nguvu ya uchawi, lazima ifanye nini? Iachie maisha yako. Maadamu Yesu yuko hai, lazima uwe salama. Sisi mtu anasema amina. Huna furaha bila sababu, huna furaha bila sababu. Yaani umekaa na uzito tu, umekaa na uzito tu, hamna sababu za msingi, hamna sababu za msingi. Hela mfukoni unayo na mauzito yamo.
Yes, sir.
Hello? Jana tu umekula nyama wakati una watu wana wiki tatu, lakini huna furaha. Ujue kwamba kuna roho ya uchawi ya kuandama.
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Na kanisa lipo kushinda uchawi.
Amen.
Sisi mtu anayesema amina.
Amen.